Kuhusiana na Elie Mpanzu, hili ni eneo ambalo wanasimba hawapaswi kuwa na wasiwasi nalo hata kidogo. Mpanzu bado ana mkataba na Simba Sports Club na hauzwi kwenda popote, lakini kama kuna mtu anataka kutikisa kiberiti, anataka kumnunua Mpanzu, sisi wala hatuna mashaka. Haujawahi kuwa utamaduni wetu sisi kuzuia mchezaji asiondoke, aje alete fedha inayotakiwa kulingana na mkataba wa Elie Mpanzu. Akileta hiyo fedha sisi tunamwachia, wala hatuna mashaka na hilo.
Fedha watu wanaweza wakashtuka, ni fedha ya kawaida kawaida, hiyo watu wanaweza wakaleta fedha.
Hakuna mwenye hiyo hela, hakuna mwenye huo uwezo, na ndio maana tunazungumza kwa confidence ya hali ya juu kweli kweli. Sitaki kuitaja kwa sababu ni jambo la kimkataba, lakini kama kuna mtu anahisi anaweza kustua umasikini wake, aje aulizie bei ya Mpanzu. Mpanzu not for sale. Not for sale kwa sababu Mpanzu ndiyo juzi serikali imezindua dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 50. Sasa Mpanzu ni dira ya Simba ya maendeleo kwa msimu unaokuja. Ni mchezaji ambaye mpango wetu wa kimaendeleo wa Simba umeangukia kwake Elie Mpanzu. Yeye ndiyo ambaye tunamtegemea kuongoza na kutengeneza silaha zetu za maangamizi kuelekea msimu unakuja. Sasa mchezaji ambaye ameshakuwa ndio epic center yako ya maendeleo na mafanikio, unawezaje kufikiria kumuuza? Ama nakumbuka Mpanzu hatujampata kiwepesi, kwa hata kuondoka kwake hakuwezi kuwa kwa wepesi, na namna hata ya kuvunja mkataba wake
Eh? Unacheka kaka. Eh? Mbona unacheka kaka?
Ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu.
Waache kujifurahisha na wakufurahisha watu wao.
Sawa semaji. Tumalizie katika eneo lingine la msingi. Hatuko mbali na kuanza kwa msimu ujao. Taarifa za timu kuhusiana na maandalizi ya msimu ujao, kwa maana pre-season, tutarajie hivi karibuni, bado pengine ni wakati gani au bado kabisa hilo swala hata halijafikiriwa?
Tunategemea mwishoni mwa mwezi huu wa saba tutaanza rasmi kambi yetu ya maandalizi kuelekea msimu ujao almaarufu pre-season. Tunategemea wachezaji wale ambao tunaendelea nao wote watakuwa wameshawasili Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kambi hiyo, na wale wote ambao tumewasajili tunategemea kwa asilimia kubwa watakuwa wameshawasili kwa ajili ya kuanza pre-season yetu. Pre-season yetu tutaanzia hapa nyumbani kuwekaweka miili sawasawa, na baada hapo tutasafiri kuelekea nje ya nchi. Nadhani mpaka tunakuja kuzungumza hapa kwenye Simba TV ijayo tutakuwa tayari tumeshapata confirmation ya nchi gani tunaelekea. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba nzima ya kambi yetu ya maandalizi kuelekea msimu ujao. Ni mwisho wa mwezi huu wa saba, wachezaji wote watarejea katika kambi yetu ya pale Mbweni, na tutaanza maandalizi madogo madogo hapa nyumbani. Baada ya hapo tutasafiri kuelekea nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuweka kambi yetu.